Kama mnavyojua kwamba Mungu ametupa neema, tumeamka salama, tuko salama. Na mbele yangu hapa nina Prophet Daniel kutoka Morogoro.
Hallelujah.
Karibu sana mtumishi wa Bwana.
Amen.
Karibu sana Dar es Salaam.
Barikiwe sana. Nashukuru sana mkuu, asante sana.
Sio muda kinawaka.
Yes.
Kuanzia leo anza kufuatilia mitandao yote.
Yeah.
Tutakuwa live kupitia YouTube chaneli zetu zote.
Yes. Yes.
Channel za mtumishi wa Mungu Prophet Dan, chaneli zangu, channel za Pastor Ayubu zitakuwa live zote kwa ajili ya kuripoti matukio makubwa.
Amen. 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 Hallelujah. Yes.
Mtumishi wa Mungu, unaendeleaje?
Amen. Baba, niko sawa.
Habari za siku nyingi, tumepoteana.
Ninamshukuru Mungu. Niko vizuri kabisa.
Karibu sana mjini.
Amen. Habari ya Kongo?
Tunamshukuru Mungu, Kongo ni kwema.
Barikiwe sana. Ya, ni kweli.
Una lipi la kuambia watazamaji wetu katika siku ya leo tukielekea mkutano mkubwa hapo Bomba Mbili?
Ndio. Kipekee kwanza nimshukuru Mungu amenifanya niwepo Dar es Salaam na Mungu ametupa neema.
Amen. Amen.
Zamu hii tumekuja kwa kishindo.
Amen.
Na wakumbuke tu kwamba ni makomando watatu wanaenda kwenye madhabahu moja siku 7 za mizimu ya Wazaramo kwenye anga la Dar es Salaam kuachia kabisa.
Amen. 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 Amen.
Kwa hiyo ni siku za baraka, na ndio maana watu wa Dar es Salaam wamekuwa wema, kwa sababu hata mazingira yanakuwa ni ya baraka.
Amen. Amen.
Yaani hapa unafiri upako.
Amen.
Barikiwe sana baba.
Kuna jambo linaendelea katika nchi yetu ya Tanzania.
Yes.
Watu wengi hawaamini katika miujiza na hawaamini katika nguvu za Mungu.
Amen. Amen. Yes.
Kwa hiyo wanatengeneza kwamba wahubiri sasa hivi tunatengeneza miujiza na kuwapanga watu washuhudie uongo.
Yes. Ndio.
Wewe kama nabii unaweza kututhibitishiaje kwamba kile kinachofanyika kwenye mikutano yako ni cha kweli?
Yeah. Amen. Amen. Jambo la kwanza nataka nijaribu kuongea jambo. Bwana Yesu pamoja na kazi nyingi alizozifanya, lakini ziko kazi mbili muhimu. Kazi ya kwanza Yesu aliponya. Ndio maana tunaona kuna vipofu waliona, viziwi walisikia, watu wenye magonjwa kila aina walipona. Na baada ya hapo aliokoa, akaenda msalabani na ukombozi ukapatikana.
Amen.
Sasa ninakuja kwenye swali lako mtumishi wa Mungu kwamba watu wamefika mahali hawaamini kuhusu miujiza.
Yes.
Lakini nataka niseme tu kwamba maandiko yanasema zijaribuni hizo roho kama zimetokana na Mungu. So hatuwezi kuwa na maelezo makubwa zaidi kwamba muujiza unakuwaje mpaka inatokea.
Amen.
Maana yake ikiwa una mashaka na kilichofanyika, unaruhusiwa kuijaribu hiyo roho kwenye ulimwengu wa roho na ukajua imetokana na Mungu au namna gani.
Amen. Amen.
Na jambo la pili, maandiko yanasema tutawatambua kwa matendo yao. So hivyo vitu viwili vikupe kujua. Lakini pia ili ujue kuwa hiki ni cha Mungu, basi lazima kitokane na neno.
Amen. Swali limejibiwa, lakini bado nitaendelea kumkaba. Lazima leo tupate majibu.
Amen.
Jambo la pili, sasa hivi wachungaji wengi wanapigana na manabii kwa sababu wanaamini kila nabii anayeitwa nabii ni nabii wa uongo, ni Freemason.
Yes. Yeah. Nabii. Sawa sawa.
Na washirika wao wameamini hivyo kwa sababu wachungaji wao wamewaambia, na wao washirika wanawaamini wachungaji wao.
Ndio. Yeah.
Nini unaweza kuzungumza kwa ajili ya hata wale wasioamini juu ya manabii waweze kuamini kwamba kuna manabii wa kweli na kuna manabii feki?
Okay, yes.
Je, kweli wote waliopo ni manabii feki ama wote waliopo ndani yao kuna manabii wa Mungu?
Amen. Kwanza nirudi eneo moja kwamba hizi ni ofisi. Kama vile ambavyo ukija kwenye nchi, ofisi ya mbunge haiwezi kufanya anachofanya waziri mkuu. Ni ofisi ambazo zimetofautiana katika utendaji. Sasa unapokutana na nabii, unapokutana na mchungaji, lazima tujue kwamba hizi ni huduma. Na katika nchi yetu ya Tanzania, labda niongelee kwamba katika jambo kubwa ambalo linasababisha watumishi hao aina mbili kupigana na kushambuliana kwa maneno, nataka nirudi kwenye pointi yangu kwamba hatuwezi kuwa na majibu kwamba huyu ni wa kweli au huyu ni wa Mungu tusipompima kwenye mambo niliyozungumza, kwamba lazima tuijaribu hii roho imetokana na nani, lakini anachokifanya kiko ndani ya neno. Maana yake maandiko yanasema akija kwenu mtu akasema ni nabii au muotaji wa ndoto akasema jambo na likatokea, maana yake huyu ni nabii wa kweli, mwaminini.
Okay.
Lakini akisema jambo na lisitokee, huyu sio nabii wa kweli.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo kipimo cha kwamba huyu ni nabii wa kweli ama nabii wa uongo ni lazima jambo litokee alilotabiri
Tusikalili hapo, kwa sababu hata waongo husema jambo na likatokea.
likatokea. Ndio nitaka kukubana kwa sababu kuna watu wanafanya setup, anafanya setup itanyesha mvua, kumbe alichungulia kwenye mamlaka ya hali ya hewa, alafu akaleta utabiri na mvua ikanyesha.
Ehe. Sasa itanyesha mvua ya hewa na mvua ikanyesha. Sasa naweza nikasema kwamba hicho sio kipimo, nilikuwa najaribu kuongea kwa maandiko, lakini walio wengi sana ambao tunaweza tukasema huyu tuna mashaka naye, cha kwanza kikubwa ni lazima awe kwenye maisha ya utakatifu, kwa sababu hicho ndio kipimo kikubwa.
Amen.
Leo unakuta wako watumishi ambao maisha ni anasa, yani wao wameitanguliza anasa kuliko utakatifu. Sasa huyu lazima tuwe na mashaka naye.
Amen.
Ya, lazima awe kwenye maisha matakatifu na watu tukimwangalia tuone utakatifu ndani yake.
Amen.
Tunajua huyu ni nabii wa kweli kabisa.
Amen. Wakati napitapita kwenye mitandao ya kijamii nimekutana na klipu ya mtumishi wa Mungu mzee wetu imenigusa sana.
Amen. Amen. Amen.
Mzee wetu Anthony Lusekelo ameongea kwa hisia sana, manabii wote ni matapeli hao, msiwaamini kabisa, makanjanja, yani futa kabisa.
Sasa makanjanja.
Kaongea ni kwamba manabii wote ni matapeli, yani hao ni wahuni wala rushwa.
Kweli kweli kweli. Mimi naweza nikasema kwa kwanza, hawa ni wazee ambao Mungu amewatumia kumheshimisha kwenye taifa na Afrika na dunia, na wameelea vijana wao, wanawaona na kuwaangalia, na baadhi ya mambo ambayo wazee waliyatumikia na walitembea kwa mwendo fulani nyuma, wanayaona kwa vijana hayapo.
Amen.
Na naweza kukubaliana naye kwamba baadhi yetu hatuko katika neema iliyo ya kweli, tumeikwepa ile misingi ya wazee na tukiita kwamba misingi ya wazee ni ya kishamba, lakini kumbe ile ile ya kishamba ndiyo ambayo imejaa neema ya Mungu. Ndio unakuta wazee lazima watoke hadharani washauti kwamba hii namna gani.
Amen. Kwa tunakubaliana na Anthony Lusekelo kwamba manabii wote ni matapeli, ni makanjanja.
Hatuwezi kusema wote, hatuwezi kusema wote, kwa sababu kwenye mchele kasema wote.
Okay. Ye kasema wote, na kwa kauli yako umesema hao wazee wetu wamemtumikia Mungu kwa heshima kubwa, na huo ndio ukweli wake.
Ndio, ndio. Mungu ni ukweli.
Unaona, mimi hicho ndio kimenitatanisha, ndio nikasema ni share idea kidogo na prophet mwenzangu, tusije tukajikuta
Amen, amen. Ndio. Kabisa, kabisa.
kila ukipita unaitwa kanjanja tapeli.
Tapeli.
Umeona? Okay, labda una kipi cha kuwashauri manabii wa sasa?
Naam. Ndio.
Kwa sababu manabii wengi wa sasa, tukubali tukatae, wengi wameingiwa na tamaa, tamaa ya mali.
Sure.
Ndio maana hata kama Anthony Lusekelo anasema ni matapeli, tutaondoa hilo neno wote, kwa sababu sio wote mzee.
Yeah. Huo sio wote.
Mungu amejisazia manabii wake, ila asilimia kubwa anachokiongea mzee ni cha kweli.
Manabii wake. Ni cha kweli.
Wengi wameingiwa na tamaa, wanatapeli mali. Anaweza kukutolea unabii mbaya kwa sababu tu apate gari yako ambayo uko nayo, apate nyumba.
Yes. Uko nayo nyumba ambayo uko nayo.
Tumeona watu wengi wamedhulumiwa vitu. Una lipi la kuambia manabii wa sasa, hasa vijana hawataki kukaa chini ya watumishi?
Kweli.
Yaani kidogo tu mtu akishajua kufungua Biblia anaanza kusema ni nabii, ni mtume.
Ameshajua kutoa pepo tayari kesho. Okay, mimi ushauri wangu mkubwa ni mmoja. Kwanza lazima tujue kuishi misingi ya imani ya baba zetu. Na ndio maana wakati hata Mungu anakutana na Musa alimwambia kawaambie mimi ni Mungu wa Ibrahim, Isaka na Yakobo.
Wow.
Manake sio kwamba ninaanza na nyinyi saa hii. Kuna watu nilishaishi nao, kuna watu nilishawatumia, kuna watu nilishatembea nao kwa miondoko ya aina yoyote. Kwa unapoona leo baadhi ya manabii na hasa Mungu amewapa neema vijana, ametupa vijana ndo tumeinuka na hii neema na ni huduma inayoonekana. Hebu mimi niseme kwamba lazima tunachokiongea ndicho tu tunakiishi.
Amen.
Sasa unawaambia taka watu watoe, wewe unatoa. Unawataka watu waishi katika utakatifu, wewe unaishi.
Manabii wengi ni wachoyo.
Ni wachoyo.
Hilo lazima niwalipue.
Sure, ni wachoyo.
Manabii wengi ni wachoyo, wanataka kupewa tu wenyewe, wanataka watajirike wenyewe, washirika wao sasa.
Lakini kumsaidia mwingine, yaani ndio pale unajikuta sasa umekafyonza maziwa kang'ombe, umemnyonya aliyenyonywa mpaka umejikuta sasa kanatoa damu, sio maziwa tena.
Umemnyonya aliyenyonywa. Umeona?
Kwa hiyo mimi ni washauri tu kwamba watumishi wa Mungu, Mmeitwa na Mungu.
Waache uchoyo.
Uchoyo cha kwanza.
Waache uchoyo. Manabii wengi ni wachoyo.
Uchoyo.
Kuna nabii mmoja sitamsema, lakini niliwahi enda bwana, nimejikoki.
Ndio.
Na shangaa mimi fanya naye huduma baba wiki nzima, ananipa 8,000 baba, wakati ana maelfu ya watu.
Ndio. Ana maelfu.
Ana maelfu ya watu.
Kwa kweli tujifunze kula meza moja.
Huo ni uchoyo. Kama Mungu amekubariki, tuinuane, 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 tuinuane tu yani, tuhurumiane, tusaidiane ili tufike mbinguni.
Yes. Yeah. Yeah, ni kweli, ni kweli. Tuinuane tu, yani tuone, yes, tuone kwamba maana hatuna shamba lingine. Yani.